Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nilikuja hapa naumwa, siwezi hata kutembea.
Aha.
Lakini nilivyoenda hospitali wakaniambia kwamba unaumwa mapafu yamejaa maji na moyo ni mkubwa umepanuka na una pressure.
Aha. Aha. Aha.
Baada ya hapo wakanipa baada ya muda siku mbili.
Wakakupa siku mbili.
Siku mbili.
Hapo ukiwa wapi?
Nipo Mwananyamala.
Aha.
Baada ya kuwa Mwananyamala, kwanza nimetoka Dodoma.
Aha.
Kutoka Dodoma Benjamin Mkapa.
Ndio walikupima wakakuta hivyo vitu.
Eh.
Aha.
Baada ya kuugua hivyo nikakaa kama siku mbili nikampigia mwanangu simu.
Mwanao ni yupi?
Ni Walene.
Yuko wapi?
Huyo hapo.
Yuko wapi?
Kameramani huyo hapo.
Kameramani huyu ndio mama yake na huyu.
Amen.
Na alipomwona mama yake amelazwa Dodoma.
Yes.
Ikabidi amwambie mama yake kwamba mimi ndio naahidi tu watu ambao baba anawaponya.
Amen.
Kwa hiyo hauna haja, hii ngoma yako sio hospitalini.
Yes.
Njoo kwa baba. Sema amina kubwa.
Amen.
Hivi naongea na watu hapo.
Unaongea nasi nabii.
Nini kikatokea?
Baada ya hapo nikaenda Benjamin Mkapa.
Aha.
Baada ya kwenda Benjamin Mkapa wakanipima wakaniambia mama natakiwa uje tarehe 5 ili tukulaze.
Aha.
Baada ya kumwambia Mapafu yamejaa maji na moyo umepanuka na pressure.
mapafu yamejaa maji. Aha.
Na miguu ikawa inavimba, saa nyingine najisikia kizunguzungu.
Aha.
Baada ya kufanya hivyo nikaenda jioni nikampigia mwanangu simu.
Aha.
Baada ya kumpigia simu akaniambia mama achana nao. Mimi baba yangu anaweza kwa kila kitu.
Watu wanaroga.
Amen.
Baba akutende kwa mema katika jina la Yesu.
Amen.
Sema fire.
Fire.
Ukafunga safari ukaja.
Akaniambia kwamba ngoja nikutafutie nauli mpaka jioni kutakuwa Mungu atafanya maujiza. Na kweli baada ya kufanya hivyo akamuomba baba yake hela, akamwambia baba naomba aje Dar es Salaam. Baba yake akasema kwamba ni vizuri sana mwanangu. Akasema kesho asubuhi mwambie Witi akupeleke Dar es Salaam kwa mchungaji Joshua. Kila kitu kitawezekanika, mimi mwenyewe na imani kwamba utapona, usiwe na wasiwasi.
Amen. Amen.
Basi baada ya hapo kweli akatutumia nauli, tukaanza safari. Kuanza safari tukaja. Baada ya kuja tukaja moja kwa moja asubuhi yake hapa. Baada ya kuja nabii akasema kwamba kwangu hilo swala ni dogo sana, ngoja nicheze nao.
Ndio nicheze nao.
Amen.
Hilo swala ni dogo sana kwa the sniper.
Yes.
Geukie jirani yako mwambie flash radi.
Flash radi.
Sema fire.
Fire.
Nini kikatokea?
Baada ya hapo
Nabii akacheza nayo.
Nabii akasema ngoja nicheze nao. Baada ya hapo nikasema ni sawa. Nikaja akaniombea, akanipaka mafuta.
Sema akacheza nayo.
Akacheza nao.
Nitacheza leo, nitaucheza.
Amen.
Mama, pole na safari.
Asante, Bwana asifiwe.
Amen. Unaendeleaje? Umefika hapa, huo mchezo unaucheza.
Amen.
Usiogope.
Amen.
Huo mchezo unaucheza kabisa na unakuwa na afya.
Amen.
Aliyesema mimi napokea katika jina la Yesu.
Amen.
Niletee maji nyekundu tafadhali haraka. Natamka ukombozi na uponyaji juu yao.
Amen.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Katika jina la Yesu Kristo, pokea ukombozi.
Amen.
Pokea ukombozi. Natamka katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwamba mwanamke huyu nimefuta kila maumivu yaliyoko kwenye damu na mishipa.
Amen.
Chochote kilichofandikizwa out in the name of Jesus, I decree. Natangaza uponyaji juu ya mwanamke huyu.
Amen.
Na kuanzia sasa awe na uzima na awe na uzima tele.
Amen.
Kama ungesema amina, kama una mgonjwa yote apokee uzima.
Amen.
Natangaza uponyaji. Inuka juu, fanya kile ambacho ulikuwa huwezi kufanya. Fungua kinywa chako. Kunywa maji mara 7.
Wewe ndiye mchungaji wangu. Yes, God bless you.
Na kabla hujalala usiku, baada ya kumaliza kula, unapoingia kitandani utakunywa tena haya maji mara 7 kama ulivyokunywa saa hizi, sawa?
Amen.
Kesho ukiamka asubuhi kabla hujapiga mswaki utakunywa tena mara 7 na utakuja hapa saa 3. Ugonjwa wako nimeufuta, haupo tena katika jina la Yesu.
Naendelea vizuri, namshukuru Mungu.
Maumivu yamepungua.
Maumivu.
Amepungua Kabisa, bado miguu tu kuvimba.
kabisa. Hiyo ngoma si nilishamaliza?
Amen.
Hospitali ya Benjamin ilikuwa ni Benjamin Mkapa, hospitali ya Benjamin Mkapa Walikupima wakakwambiaje?
Dodoma. Wakaniambia moyo umejaa maji. Moyo umepanuka na mapafu yamejaa maji.
Na ulikuwa unasikia maumivu?
Nilikuwa nasikia maumivu na usiku nilikuwa silali.
Sasa hivi?
Sasa hivi mzima kabisa, namshukuru Mungu.
Simama nyuma yake. Simama nyuma yake.
Amen.
Yes. The name of Jesus. Mwinue juu.
Jesus. Yes.
The name of mwinue juu.
Jesus.
Imekuwa kwa utatu mtakatifu katika jina la Yesu.
Amen. Yes.
Hivi naweza nikaongea na watu?
Ongea nasi nabii.
Wewe nenda Benjamin Mkapa, nenda Muhimbili, nenda KCMC wathibitishe ugonjwa ulionao.
Oh yeah.
Alafu ukija kwa baharia mwanangu, hiyo ngoma naifuta kama kumeza mate.
Yes sir.
Kuna watu wanaroga hapa katikati.
Haya.
Baada ya kukuombea na kupaka mafuta,
Baada ya nikasema kwamba nenda ukapime.
Nenda ukapime. Sasa tuambie matokeo. Ulienda kupima hospitali gani?
Nilienda Mwananyamala, wakaniambia, wakanipangia tarehe. Baada ya kumpangia tarehe 16. Baada ya kwenda tarehe 16 Mwananyamala wakanipangia Muhimbili. Baada ya kwenda Muhimbili wakaniambia kwamba mama, ngoja kwanza na sisi tukupime kwanza ili tuamini kwamba kitu gani kinakusumbua. Wakaanza kunipima tena. Baada ya kunipima wakaniambia, mama, mbona maji huna?
Amen.
Kule studio kuna mtu ameanza kuroga.
Amen.
Kuna watu wanaroga huko.
Amen.
Wangepiga kelele watu wote.
Amen.
Yesu, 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 Yesu,
Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, Yesu.
Yeah.
Akamata pindo la Yesu, shikilia. Alikamata pindo la Yesu, shikilia. Usimwache aende zake.
Watoto wa baba, kama walikuroga nataka nicheze nayo. Kuna watu hawataka kushangilia huko, najua. Tulia. Muhimbili wakakwambia maji hamna.
Wakaniambia maji hamna, ila bado moyo kidogo tu.
Moyo walikuta Benjamin umepanuka. Muhimbili wakakwambia bado kidogo tu.
Bado kidogo, uje tarehe 18 ili tukupime.
Bado kidogo tu. Urudi tarehe ngapi?
18
ya mwezi wa 3. Hiyo ngoma ndio nimeifuta tayari katika
Amen.
Sema amina.
Amen.
Kwa hiyo umemwamini mwanao aliyekuleta hapa?
Nimemwamini mwanangu pamoja na nabii wake pamoja na baba yake.
Mimi lazima uniamini zaidi yake. Sema amina.
Amen.
Yaani unamshukuru kwamba alikuleta hapa.
Namshukuru.
Wakati umelazwa mara ya kwanza, alikuwa amelazwa wapi? Uliponipigia simu usiku wa manane nikiwa kwenye maombi.
Nilikuwa nimelazwa Makole.
Na alikuwa haongei.
Nilikuwa siongei saa 8 za usiku. Mwanangu akakodi bajaji yule witi na akanipeleka Makole. Makole walivyofika wakasema kwamba una pneumonia. Lakini nikaa siwezi kuongea, siwezi kuinama.
Mimi ndio nilikufungua ukaanza kuongea.
Amina.
Amen.
Simu usiku wa manane. Sema amina kumbe sikia.
Amen.
Unajua sasa ukiwa na connection na baba yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utanitafuta, utanipata na nitatumika kwa ajili yako.
Amen.
Watu hao wa mbele wanaroga, unajua.
Fire.
Kwa hiyo mama, maji yameisha.
Maji yameisha.
Alienda Benjamin Mkapa.
Yes.
Yes.
Sawa eh? Akapimwa mapafu yamejaa maji.
Yes.
Na moyo umepanuka.
Yes.
Moyo pande zote mbili.
Moyo zote mbili. Na tukamfanyia transfer sio ya kwenda Muhimbili, ya kuja kwa The Sniper One Flash Radio Mara Jiji na
Amen.
Haleluya. Na alipofika hapa nikacheza naye. Hivi mnajua neno kucheza nayo?
Yes.
Mzee Boniface alinyonywa maji lita 210. Sema amen.
Yes.
Amen.
KCMC Muhimbili na ile nini?
Ya kwa huko Karatu.
Arusha, Haydom.
Haydom.
Lakini ngoma imebuma mwanangu. Alipokuja hapa nilicheza na huo mchezo hujawahi kuamini. Sema hivi kuna jirani yako ananiroga.
Amen. Fire.
Mtazamaji wangu, baada ya kucheza na moyo pamoja na mapafu, Akapelekwa Mwananyamala, Mwananyamala transfer Muhimbili kwenda kupima.
Ndio.
Muhimbili wameshangaa. Unajua madaktari waliokuandikia kwamba utakufa watashangaa.
Yes.
Kuna watu wameanza kutambika nyota yako.
Fire.
Sema mimi nakuba sikie.
Amen.
Alikuwa na pressure nabii, alikuwa na pressure huyo.
Pressure nayo imeisha.
Na pressure imeisha. Na siku ile wakati naondoka kuja huku na wapangaji wangu wakaniambia, mama, sijui kama atatoboa kurudi Dodoma.
Walikulipa kodi?
Bado.
Bado. Na mpangaji akimwona mama mwenye nyumba anaenda hospitalini anafurahi. Hivi kana mtu mmoja hapa. Wakasema
mama sijui kama atatoboa kulipa kufika Dodoma tena. Baada ya hapo kuna baba mmoja akamwambia kwamba kwani nyinyi ndio mmemfanyizia hivyo? Akasema hapana, mama alikuwa anauza sana samaki mpaka msingi wa samaki wote umekufa.
Wewe ulikuwa unauza samaki Dodoma?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wamekufanyia kwa ajili ya samaki.
Baada ya kuuza kuna kaka alikuwa anajumua samaki kwangu. Mimi namchukulia bwawani anakuja kujumua. Lakini akaa kama vile ni rafiki yangu, ni mteja wangu. Lakini kuna siku nikamwambia mbona mimi napata faida ndogo wewe unapata faida kubwa? Akaniambia kwamba wewe mama achana na wewe niuzie tu samaki. Usiangalie faida yangu. Unaona, baada ya hapo nikasema sawa, lakini nimekaa siku baada ya kupiga mahesabu mimi sipati faida, yeye ndo anayepata faida. Nikaanza kuuza mwenyewe samaki. Baada ya kuuza samaki yule kaka akanipita kama hanijui. Na akaa kimya, sijawahi kuongea naye tena.
Ana kile kilichokuwepo hapa na hapa na kwenye moyo nimemchomekea mteja wako.
Amen.
Huyu mteja alitamka maneno nabii.
Ama vipi?
Amen.
Si yule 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 yule.
Ndio.
Kuna watu wanatambika hapa katikati.
Amen.
Sema bila kumesikia.
Amen. Alimtamkia maneno nabii huyo mtu.
Alitamka nini?
Alimwambia unauza sana, tuone kama utauza tena, ukikaa hautainuka.
Ndivyo alivyokuambia.
Na alivyo akaniambia hutainuka. Lakini aniambia mimi, anaambia watu baki. Wao watu Sasa safari hii si anajifanya yeye anauza samaki.
Huyu hatainuka.
Anajifanya yeye anajua biashara. Lakini hawezi kuamka tena kuuza samaki.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Frida.
Lakini wakule wanakujua nani? Fari. Kuanzia leo ukiitwa Fari ndio una hela. Sema mimi.
Amen.
Oya mtoto wa Fari mambo. Sema mimi nakusikia.
Amen.
Hivi naongea na watu hapo wananielewa.
Amen.
Unaona watu walivyo na roho mbaya kuliko wanyama.
Amen.
Ha? Wewe unafanya biashara, yeye ndiye anachukua hela. Ukienda kuuliza tu kosa. Ninyi mtafanya biashara na kwanza na tulia na wawekea chuma ulete ya kiroho. Utauza kidogo upate hela nyingi. Sema
amen.
Hivi mmenielewa mjanielewa?
Amen.
Kama ungeinua mikono juu utauza kidogo pokea hela.
Amen.
Pokea pesa, pokea pesa, pokea pesa.
Napokea.
Mama umefurahi.
Amina sana.
Nimebadilisha magonjwa haya na yamerudi.
Amen.
Alipoenda Muhimbili, tatizo la moyo limebaki kidogo na limeondoa leo.
Amen.
Mapafu maji yamekwisha.
Amen.
Na hii yote ni kwa kazi ya msalaba.
Amen.
Lisifiwe msalaba, lisifiwe kaburi linalozidi yote.
Amen.
Yesu Kristo akikuweka kwenye madhabahu tunakuruhusu tu kuingia na matatizo na magonjwa yako, lakini hatukuruhusu kuondoka.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na wewe upokee uponyaji wako katika jina la Yesu.
Amen.
Nabii wa Mungu, wanasema mchuzi wa mbwa unanyweka ukiwa wa moto. Huyu mama anasema bado ana ushuhuda mwingine.
Mwingine. Haya.
Baada ya sikio nilikuwa naumwa sikulala usiku. Kuna kakaangu akaniambia mbona unaumwa sana? Ama watu wamekuchezea? Nikamwambia hapana, mimi hapa namwamini Mungu, lakini kesho nataka niende nikalime shamba langu. Akaniambia utatoboa kweli? Nikamwambia nitatoboa. Akaniambia basi nenda. Kweli sikio baada nikasema ngoja niende shamba. Kwenda shamba nikazidiwa sana shambani. Nikatafuta watu wakanisaidia. Lakini tangia siku hiyo nimeenda shamba, sijawahi kugeuka nyuma nikaangalia shamba langu. Lakini Mungu alivyokuwa ni mkubwa na Mungu wa maajabu, shamba langu mpaka sasa hivi jana wameniambia wameshapalilia na limeisha. Na wananiambia mazao ni mazuri ya ajabu, Mungu kakucheka.
Mungu kakucheka. Yaani Mungu akicheka wewe unabarikiwa. Sema mimi nakubasikie.
Amen.
Piga kelele sema Mungu naomba unicheke.
Mungu naomba unicheke.
Na zamani tuliwaambia ukimcheka kilema na wewe unakuwa nini?
Kilema.
Haya piga kelele tumcheke Mo. Hawataki.
Mo.
Piga kelele tumcheke Mo tupate pesa. Sema fire. Kwa hiyo shamba limechanua.
Shamba limechanua.
Na wameshalipalilia.
Na wameshalipalilia.
Baba amekutenda kwa mema.
Amina.
Na utavuna.
Amina.
Na Mungu huyu aliyekuponya.
Amina.
Amekulinda yule aliyechomeka ugonjwa. Ndani ya wiki 3 kuanzia leo unakuja na ushuhuda mbaya kuhusu yeye.
Amen.
Kama ungesema amina nimalize hapa katika jina la Yesu.
Alipewa maji ya mapoza nabii kwenda kumimina kwenye shamba lake kwa Kwa hiyo alimwaga maji ya mapoza, ndio maana
Wewe ulimtumia maji ya mapoza. Kwa hiyo kwenye shamba ulimimina maji ya mapoza.
Yaani sikio baada ya kuzidiwa. Nikaa na maji yale nikamimina, lakini kuna upande sikumimina nikaa nimezidiwa sana. Wale wa baba waliokuwa wananisaidia wakasema unafanya nini? Nikamwambia ngoja tu nilale, lakini mimi naondoka. Wakasema kwamba huwezi kurudi tena kulima hili shamba, hili shamba limelala. Nikasema ni sawa, lakini sio nyinyi, ni Mungu. Mungu ndo anayeweza.
Kwa hiyo baada ya kumimina shamba nzima limechanua.
Shamba zima limechanua.
Unajua yale maji nikikupa hata chumvi nenda kaweke hapa, eneo lote limekombolewa.
Amen.
Hawataki sema bila kuwa zigie.
Amen.
Haleluya. Shamba limechanua.
Amen.
Baba aondoe mapoza katika maisha yako.
Amen.
Nasema Baba aondoe mapoza katika maisha yako.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen. Mungu amekutenda kwa mema.
Amen.